Director pia kitambo nilipokuwa mdogo, na baada ya kuwa kwenye mziki akabahatika akawa director wangu, na alikuwa ni future director na ni future director wa kila mtu, yani kila msanii alikuwa na wish kufanya kazi na Nisher, kila msanii alikuwa na wish kushutiwa na Nisher. Kwa hiyo nafasi yangu ilipofika nilifurahi, na alifanya kama kunisupport pia. Alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri, yani alikuwa ni mtu ambaye anaweza akaja na nguo yake location akakupa wewe ukavaa ukashutia, ili mradi kwenye video uweze kuwa mkali.
Mona na mume wake,
Kwa hivyo alikuwa na moyo mzuri na tunamwombea huko aliko, Mungu aweze
Monica na mume wake.
Amekuwa Wewe umekuwa ni mtu wa mwisho kushuti naye video.
kumbariki. Ya ndio, mimi ni mtu wa mwisho kushuti naye video.
Ina maana gani kwako?
Ina maana kubwa sana na bado pia kaniachia kitu kikubwa sana kwenye view, yani kwenye vision ya video ya namna ya kushoot. Kuna namna alikuwa ananifundisha, hata kama ukiwa na director mwingine mwambie azingatie engo hii, engo hii, engo hii, na ni kitu kigumu kumpata director akufundishe msanii ku direct video. Kwa hiyo mimi video zangu na shoot na madirector wadogo, lakini natumia mbinu za Nisher alizokuwa ananifundisha. Yeah.
Okay, we ni msanii ambaye Nisher ni wa mwisho kabisa kufanya na wewe video. Hebu tuambie hiyo video inaitwaje, lakini pia je, kuna gharama zozote ambazo ulichangia?
Video inaitwa Sijaokoka. Na kama gharama sikuweza kumlipa pesa, yeye alifanya kwa moyo. Gharama ni gharama tu za sisi wenyewe, kugharimu usafiri, kugharimu mavazi, kugharimu hiki na hiki, lakini yeye nilimsikilizisha mziki akaupenda, akaja mpaka Dar es Salaam akashuti na mimi tukamaliza kwa moyo mmoja, na kazi ikafanya vizuri, na yeye ni mtu wa kwanza kunitambulisha mimi kimziki pia.
Madirekta wajifunze nini